Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Right, mtu wangu, Mambo Mseto round ya tatu ndo hii hapa. Mzazi William Tuva pamoja na Octopizzo. DJ Flash is on the decks, ndo vitu kama hivyo anakupatia. Ya tukiwa tunasogea sogea round ya tatu mazee.
Hey,
Octopizzo.
so unajua
Mazee, hey, hii kazi mazee is a rap. It's a rap kama Moi.
come on, it's a wrap.
Hebu ieleze hii ngoma mazee. Nimependea idea ya hiyo sauti ya Arap Moi akizungumza.
Baba yao, baba yao, baba yao. So unasikiaga kitambo alikuwa akiingia uwanja unasikia baba wa taifa.
Yeah.
Sasa tangu Moi mimi ndo baba wa taifa sasa hivi.
Wewe ndio baba.
Kuja. Sasa
Octopizzo, wewe ndio baba wa taifa kama anavyosema.
mimi ndo baba wa taifa.
Ukisema kwamba wewe ni baba wa taifa unamaanisha nini hasa? Baba wa taifa kiaje?
As in,
Taifa unga au?
ikikuja ni hip hop, ikikuja ni rap, yani mimi ndo hiyo taifa. Unajua kuna hiyo world ya hip hop, kuna world ya reggae. So unapata reggae kulikuwa na Bob Marley, unapata Kapuka, kulikuwa na kina Isa, kuna Jaguar ni baba yao huko kwa hiyo sector.
Aha.
So hii sector ya hip hop mi ndo baba wa taifa.
Aha. Wewe ndio baba. Baba wa taifa. Okay, tuko naye baba wa taifa kwenye hip hop, yani kwenye fani ya hip hop Octopizzo kama kawaida. Ya tuna represent muziki wa hip hop kila siku za Jumanne, na unachofaa kujua ni kwamba Octopizzo ana albamu yake mpya inaitwa, hebu kwanza ielezee maana ya LDPC.
LDPC. LDPC ina stand for Long Distance Paper Chasers.
Aha.
Long Distance Paper Chasers inamaanisha si wote wenye tuko hapa Nairobi ama place huko Kisumu, Mombasa.
Yeah.
Inamaanisha ulisafiri kutoka ocha kwenyu kwenda kutafuta kazi.
Mhm.
Yaani ulitravel long distance.
Yeah.
Wewe ulitoka mahali huko labda huko Taita Taveta.
Mhm.
Unaona, mimi nitoka huko Siaya.
Aha.
Si wote tuko hii Nairobi, tulitravel na kusaka dola yani.
Aha, kusaka. Kusaka dola yani. Ehe.
So imededicatiwa ni celebration ya wase wote yani wenye wanatafuta, wametembea, long distance.
Aha.
Alafu pia unasikia tukijiita Team Tergat, tuna celebrate wase wa marathon.
Aha. Aha. Team Tergat.
Team Tergat.
Aha.
Juu tumerealize jo ma athlete hawakuwagi celebrated sana hapa hivi home.
Aha.
Tergat to win gold medal, world record, ana break world record. Okay, watu wajui ku break world record ni nini.
Ah.
Inamaanisha hii dunia mzima kuna mtu mnoma.
Yeye ndio kusema.
Dunia mzima.
Yaani dunia.
Yani dunia, the world, si Kenya, dunia.
Yeah.
Hakuna mtu mnoma kukuliko. Ume break, umeweka record.
Mm.
Uko kwa Guinness.
Aha. Aha.
Unaona, uko kwa Guinness World Book of Records.
Aha.
But unapata tutasema tu line mbili tatu, hata ita trend, itaisha hivyo tu.
Aha.
But vitu zingine zenye hata zina za maana, sijui wa race, sijui nini, unapata zina trend huku kwa Twitter.
Mm. Mhm.
Badala tu celebrate ase, ukienda nje hii country, watu wajui wasanii, watu hawatujui.
Mm.
Hawajui hata rais wetu ni nani. But wanajua, ukiuliza what do you know about Kenya?
Mm.
Mbia, they are the best athletes.
Yeah, by the
Tunajulikana na kahawa na mbio peke yake. Mbona tusicelebrate? Na hata kuna mzazi sijaisikia mtu ameimba juu ya kahawa hapa hivi.
mbona wewe hujaimba?
Sasa mimi iko kwa album kahawa mbaya sana.
Wacha utani.
Ai.
Umeimbia Kofi?
Ai. Nataka kucelebrate yani vitu nimeenda huko nje nikapata.
Hajaimbia.
So hizi ndo watu wanatujua nazo.
Yeah.
Unaona? Watu wajui Octo huko ukienda London, but watu wanajua Tergat, wanajua Kemboi, watu wanajua umsa kutupa mamshale.
Aha. Mm. Aha.
Watu wanamjua kila mahali manze.
Watu wanajua tamaduni yetu ya Wamasai.
Yeah, like
We celebrate the tamaduni ya Wamasai.
yeah, sasa hata ndo ngoma next sahi kwa album inaitwa Woda.
Woda.
Woda ni Luo word yenye inamaanisha my son. So pia mimi nimerudi kwa tamaduni. Nimeleta tamaduni na hip hop na chorus imefanywa na Idia Chieng.
Hey.
So tumeleta sida, umeenda sida.
Sinisida. Anyway.
So yani tunataka kucelebrate hiyo tamaduni zetu ndogo ndogo zenye zimetujenga huko nje, but si uzi overlook.
Ah.
Si tunataka kuwa walami sana.
Mhm.
Badala tu appreciate kitu ndogo yenye tuko nayo na tuipeleke next level.
Okay.
Yeah.
Uzinduzi wa albamu unafanyika Jumamosi, mshikaji.